Kuna mtu mmoja aliniuliza wiki ya jana ile mada yetu au swali letu la mwisho ambao tulimaliza nalo kuhusiana na yule bwana alosema ikitokezea mume na mke wamekaa mbalimbali, wametengana kwa muda mrefu, miaka ama miezi, lakini hawakupeana talaka, ukafika wakati wanataka kurejeana. Na haya masala, lugha nzuri sio kurejeana, kwa sababu anayerejea ni mwanamume, kama ambavyo pia anayeacha ni mwanamume. Sasa huwa tuna kawaida ya kusema tumeoana, au tuna kawaida ya kusema tumeachana, tumerejeana. Kwa hiyo maana yake amekaa kwa muda, afadhali kidogo kwenye kuachana iko nafasi kwamba mume ana nafasi ya kuacha na mke pia nayo anayo nafasi ya kuivunja ile ndoa kisheria. Afadhali kidogo, ijapokuwa mwanamke haitwi talaka, lakini ndio kuachana huko. Sasa huyu akasema kwamba ikiwa hivyo ile miaka, manake sikio tulisema kwamba hata kama wakikaa miaka 10, muda wa kuwa haikutoka talaka ndani yao baina yao, na wala haikutokea sababu yoyote ambayo sheria inahukumu ndoa hii imevunjika, yule atamrejea, manake atamchukua mkewe, ni haki yake, lakini waende kwa kadhi. Kuna mtu akauliza, ina maana huyu anamchukua mkewe, hakuna lolote analoambiwa kisheria? Ndio lile neno kamwambia kwamba tulisema aende kwa kadhi, lakini kubwa tula haraka haraka kule panakwenda kutazamwa mengi kuhusiana na hiyo ndoa. Yaani Uislamu una tabia ya kutazama vyanzo. Kwa nini mlikaa mbalimbali miaka hiyo? Sababu ni nini? Wajiridhishe hiyo sababu, kwa sababu isije kuwa leo mnarudiana tena, kwa maana mnakaa karibu tena, kesho na kesho kutwa mnakaa tena mbali mbali tena, itakuwa ni mchezo. Kwa hiyo kutafuta sababu ili itatuliwe kwa hakika. Lakini ule muda ambao mwanamke alikaa kwao, kama hakupewa matumizi yoyote na mumewe, pale patapigwa hesabu ya masiku yote yale. Kama mfano huyu mwanamke matumizi yake kwa siku ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hawa walikaa mbalimbali miaka mitatu, zinapigwa hesabu zile 5,000 mara miaka mitatu, anatakiwa alipwe yule mwanamke, kwa sababu matumizi ya mwanamke ni wajibu wa mume. Sasa siku hizi imeingia fashion, sio tu kutengana hivyo, bali hata talaka. Wakati mwingine mtu anatoa talaka, anampa mkewe talaka moja au mbili au tatu, kabla hajasoma wala hajafuatilia yale anayotakiwa kuyasimamia baada ya kumwacha mke. Yaani Uislamu unavyokutaka wewe, kabla hujaoa soma kuhusu ndoa, uzijue haki zako na haki za yule unayekwenda kuishi naye katika ndoa. Na kabla ya kuacha, sio nataka kuacha, kabla hujaacha kwanza kasome, tafuta mtu akueleweshe. Ukiacha unatakiwa wewe na yule unayemwacha muishi vipi. Na lau kama tungelikuwa tunasoma kweli, kwanza ile habari ya kutoa talaka 50 100 isingekuwepo. Mtu anatoa talaka kwa dada anayotaka yeye, nimekuacha wewe na baba yako na mama yako na shangazi yako na makaburi ya kwenu, usirudi hapa, nenda mwana kwenda wewe, pumbavu mmoja. Unamwacha. Yale ni matusi yale, kama unamwacha yeye na makaburi ya kwao, wewe ulio makaburi unamwacha yeye na shangazi yake, maana unajumuisha wale wote ambao walikula mkaja wako, unajumuisha wote pale, kama ambavyo wao walileta barua yao ya majibu ile, Wakaorodhesha kuna mkaja wa bibi, sijui shoka, sijui kitu gani, na wewe ndio unalipiza pale. Kisheria haipo hiyo. Wewe umemwoa mmoja tu. Kwa hiyo kumwacha unamwacha yule. Sasa ushampa talaka yake. Talaka moja mwanamke amepewa au talaka mbili. Ikiwa ni talaka moja au talaka mbili, sheria inakwambia yule bado ni mkeo, kasoro tendo la jimai tu. Yaani hamna ruhusa ya kufanya jimai kwa kuwa umemwacha, lakini haki zilizobakia za kumsimamia yule unatakiwa umsimamie vile vile, kwa sababu bado ana hukumu ya kuwa ni mke kwako. Kwa hiyo kama mpo huko mnaoacha, umwacha mkeo talaka moja alafu humpi chochote katika matumizi, ni dhambi. Hiyo ni dhambi unaoifanya. Tumefahamiana vyema? Ni mlango mpana sana mambo ya talaka, mambo ya eda. Kuna talaka tatu. Umemwacha mkeo talaka tatu, ushamalizana naye. Ila kama umemwacha mkeo talaka tatu alafu umemwacha na ujauzito, ihudumie ile mimba ile. Sisi tunaelewana uzuri? Si umemwacha na ujauzito yule, maana ujauzito wako ihudumie ule ujauzito, uhudumie, maana yule ni mtoto wako. Yeye mke pale, kama ulipomwacha talaka tatu, kuna kitu anaita mutaa, kiinua mgongo. Mtafutie chochote kitu mpe naye akaanze maisha yake, kwa sababu ndoa sio kifungo, ndoa ni maisha tu kama maisha mengine. Kwa muda ambao umeishi naye, pengine mwenyewe angeuza vitumbua vyake, pengine angefanya biashara zake, angetafuta kiwanja, akafanya mambo yake, akaenda. Leo unamwacha aende katika maisha yake mengine, hawezi yule kwenda kutegemea kwa babake kila kitu tena. Mpe kitu akaanze maisha yake huko, ndio sheria inavyosema. Sisi leo tumekuwa wajuaji sana, mwisho wa siku unamwacha mkeo, humpi chochote, unaambia tutaona huko mtaani, ukahangaike ukatange tange. Uislamu hautaki hivyo. Ndio maana wanasemaje kule, ukiozeshwa unaambiwa nimekuozesha juu ya vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na ikitokezea kuachana basi muachane kwa wema zaidi, kwa sababu kuachana ni kurudi katika maisha mlikuwa mkiishi kabla ya ndoa, lakini katika yale anayoyaridhia nani? Mwenyezi Mungu. Kabla ya ndoa mlikuwa mnaishije nyinyi? Kwa yale anayoyataka Mungu, sio uhawara. Sisi tunaelewana? Kwa yale anayoyataka Mungu mlikuwa mnaishije kule? Kaka na dada, maana ndio wengi mnapoanziaga huko, kaka dada, kaka dada, mwisho wa siku imeingia ndoa. Kwa yale maisha yale ambayo mlikuwa mkisalimiana, kama mnakutana kama Waislamu, kama binadamu, mrudi maisha yale. Sio mmeachana tena ndo nongwa tena, mnapitana mpaka njia mnabadilisha, sababu sio uadui talaka. Kwa hiyo ikiwa umekaa mbali naye, pale utakaporudi naye kama vile swala tu, kwamba swala umeritadi, umeingia katika Ukristo miaka yako mitatu minne, ukasilimu tena, unaambiwa swali swala zote ambazo zimekupita wakati ulivyoritadi. Kwa na yeye pia mlipe matumizi yote ambayo ulitakiwa umsimamie kwa kipindi kile, haujamsimamia, ameishi peke yake na familia yake. Huo ndio Uislamu unavyoelekeza. Tumefahamiana. Kwa hiyo tuliposema aende kwa kadhi, maana yake akapewe utaratibu huo na apewe sheria hiyo ambayo Uislamu ndio umeipitisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na atupe taufiki ya kuishi kwa maisha anayoyataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.